Kulikuwa na vitu vitatu. Nimekuwa muumini wa mabadiliko ya soka letu. Ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika, na huwezi kuwa bora kama huna mabadiliko ya kimaendeleo kwa maana ya uchumi, sajili za ndani na nje zilizo thabiti, kuleta walimu ambao wana viwango vinavyoshabihiana, kuendelea kuboresha viwanja vyetu kwa maana ya miundombinu, infrastructure hiyo, lakini pia malipo ambayo saa hii hatusikii tena milolongo kwamba kuna madeni, sijui mchezaji anadai, sijui hajalipwa mshahara, sijui vitu kama hivi. Yes, ipo wale wanaoondoka baadaye wanaenda FIFA, vitu hivyo vipo, lakini sijawahi ona sijui kuna timu imeshindwa kuja Dar es Salaam kwa ajili sijui eti haina usafiri. Leo hii tukihitaji timu tunaona mechi zote live, tunaona chombo ambacho Azam TV wanayoyafanya. Siku hizi hatusikii tena story sijui refa kapendelea, tunayaona kama ni penalty penalty, kama ni goli limegonga mwamba tunaona viwanja viko vizuri, mechi zinachezwa za usiku. Of course Simba walicheza mechi jioni kabisa Dodoma pale, mwanga wa kutosha. So hiyo nilikuwa namaanisha kwenye engo ya mwendelezo wa mabadiliko ya kimaendeleo kwenye ligi yetu namba 6 kwa ubora barani Afrika. Lakini kwenye maandiko hilo pia lipo progress ambayo inaendelea ya Simba Sports. Kweli nimeandika ni mnyama mkali. Nimekuwa mshabiki wa kocha Fadlu Davids ambaye anaendelea kuonyesha kwamba ni kocha ambaye anakuahidi kwamba kuna pahala akifika ubwaya ubwela ikiwivya watu watachakazwa kweli kweli. Wazi kabisa naendelea kuona mapungufu ya waamuzi wetu marefali ambao wazi kabisa wanaonekana kutafsiri sheria inavyotakiwa, bado kuna changamoto kuanzia wasaidizi wale line 1 na line 2 na marefa wa katikati, bado kuna changamoto kubwa, kwa sababu inaonekana bado Giants wanaendelea kuwa wanufaika na mapungufu yanayotokea ya waamuzi. Kwa nini mapungufu haya wanufaiki klabu hizi ambazo ziko kwenye ngazi ya kati? Lakini at the same time nimesifia uongozi wa Dodoma Jiji kwa kuonesha kabisa kwamba wana ushindani wa hali ya juu. Yes, na nikaandika jinsi ambavyo Dodoma Jiji walivyocheza kwa nidhamu, uvumilivu wa hali ya juu ndani ya kiwanja, kuweza kumtafuta Simba, kumuonyesha kwamba ukikosea nitakufunga, na anacheza vizuri, timu inapasiana vizuri, timu unaonekana kocha amefanya vizuri. Of course Maxime Meke anaonyesha kabisa ni kocha ambaye akikaa na ile timu kwa miezi mitatu minne baadaye kuna kitu atakukabidhi.
Make sense.
So kwangu mimi na nikapia nikasifia kwa sababu nafahamu mdau wa Dodoma Jiji ni mheshimiwa mbunge wa Dodoma mjini, Anthony Peter Mavunde, genius huyu ambaye pia ni waziri mwenye dhamana ya madini nchini. Kabisa unaona kabisa ni kweli kwa nini kuna tija ya kusaidia ile timu. Yaani unajua unapotoa kitu singano lazima kirejee basi kwa njia nyingine, kwamba mlengo wake ni kukuza na kuthaminisha soka Dodoma. Na kweli wanaonesha ni timu ambayo ina ushindani. Yaani Simba hajazipata alama tatu kimchekea, kazipata alama tatu kwa jasho kweli kweli. Na kama kungekuwa na mambo hayo sijui ya VAR na nini, mimi kwangu mimi maoni yangu, kwa sababu baada ya kuendelea, kwa sababu hilo kaandiko niliandika wakati mchezo unaendelea, ilikuwa bado kama dakika 78 hivi mchezo unaendelea.
Yes.
So kwangu marejeo yangu yamejiridhisha kwamba mchezaji yule kapteni wa Dodoma aligusa mpira kwanza, alafu ndo kukawa na contact kati yake yeye na mwili wa Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala.
Shabalala. Yes.
So kwangu mimi haikuwa clear penalty, ilikuwa ina utata. Kwangu mimi ilikuwa ina utata, na kama tukifuatisha tafsiri sahihi ya penalty ile haikuwa penalty.
Haikuwa penalty.
Yes.
Yes, Justin amesadifu kusema kwamba ile haikuwa penalty. Yes, turejee kwa kauli ambayo umemzungumzia hapo, umemgusia Mecky Maxime. Ameongea vitu vingi sana. Amesema hizi ndio sababu za kufanya kwamba makocha wazawa hatuthaminiwi. Kwamba kuna ameongea mambo mengi sana. Unalileti vipi kauli za Mecky Maxime? Just in case unaona ni mtu ambaye ameongea kwa hasira sana. Ameongea kauli nyingi sana, miongoni mwa hizo kauli kwamba
Tunafahamu sifa na umahiri alionao Mecky Maxime, moja kati ya wachezaji waliokuwa bora kabisa kwenye nchi hii kwa kuhudumu nafasi ya uzuiaji namba 2 na namba 3 kwa Mtibwa Sugar kwa miaka yote, na alikuwa akihudumu timu ya taifa kwa miaka hiyo yote mpaka anakuja Marcio Maximo kuanzia miaka ya 90 mwishoni mpaka baadaye miaka ya 2000. Na ni kocha ambaye amekuwa anajiamini, ni kocha ambaye ashatamka matamko mengi, ni kocha ambaye huwa hapendi vitu vya ambavyo ndivyo sivyo vinavyoendelea. Kiukweli hata ingekuwa ni wewe, kwa jinsi alivyoonyesha mchezo mzuri dhidi ya Simba.
Ambao ni timu moja kati ya timu bora kabisa, sio nchini tu, Afrika. Timu bora namba 8 bora ipo. Kwa hata wewe ungekuwa na maumivu ya design hiyo. So binafsi nilielewa kwa nini hisia zake zilienda hivyo, lakini kwangu mimi alistahili alama moja.
Yani hakustahili kutoka Kapa, si ndio hicho?
Kabisa, yani alistahili alama moja. Kwangu mimi nimemuelewa na ana haki kuzungumza vile. Amezungumzia wapi na ametamka nini kwa wakati gani, labda hilo ndio linaweza likajadiliwa. Lakini kwamba alichokiongea kina maana, yes, kina maana, kwa sababu mkinyamaza pia maana yake yes, unasema aliyenyamaza kimya amejibu vizuri, lakini kwangu mimi si mnyamazaji, mimi ni presenter. Kwa kazi yangu ni kuzungumza baina ya wengine na kuyasemea ya wengine kwa wengine. So kwangu mimi niko na Mecky Maxime, yes.
Sawa, Justin, kwa namna kama unavyoichora Simba, watu wamekuwa na mashaka sana kwamba huenda mechi za ugenini wakafanya vibaya, lakini ni kama soka lao linalizisha ule mpira ambao wanasimba wanauhitaji, ni kama unaanza kukaribia kwa Fadlu Davids. Kitu gani ambacho kinaendelea kukushawishi katika hii project ya Fadlu Davids? Maana tumeona ni Simba ambao wanaendelea kudevelop kila siku ambayo zinazidi kwenda.
Nadhani last week niliulizwa swali hili kuhusiana na man of the match wa mchezo ambao alipewa kipa Kamara. Nikaenda na Fadlu kwa sababu ni kocha ambaye amepewa kikosi, narudia tena, kwa asilimia 78 kwenda 80 ni kikosi kipya, ukiachana na Che Malone Fondoh ambaye kwake yeye ni mpya kwa sababu walikuwa wafahamiani, lakini Shabalala na Shomari Kapombe ambaye jana hakucheza, alicheza Kijwili, si ndio?
Yes.
So kwangu mimi kocha ana timu mpya, wachezaji ambao pia nao wametoka maeneo tofauti tofauti, walikuwa bora ba ungesema kuna watatu au wanne wametoka pahala pamoja, kama vile ambavyo Simba ilivyowasajili kwa wakati mmoja Shomari Kapombe, Erasto Nyoni, kipa alikuwa ni Manula, umenelewa eh?
Manula, yes.
Walikuwa ni wachezaji ambao wametoka Azam, John Raphael Bocco na vitu kama hivyo.
Kina John Bocco.
So kwangu mimi kocha ana sifa za kila namna tumpe. Kocha ambaye anakuonesha kabisa Simba inaenda kuwa Simba bora kabisa ambayo tunaifahamu. Na faida alionayo zaidi, ana wachezaji ambao wana potential kubwa sana, na anaonyesha wazi kabisa kwa sababu umri pia wa wachezaji ni mzuri wa kucheza. Wachezaji wana kikosi kipana, yes. Mtu kama Aweso alianzia nje. Wachezaji wengi walikuwa benchi, nimeona aliingia baadaye midfielder yao yule na Rasta namba 6.
Kwa Jefa.
Okay, Jefa, yes. Kwa kwangu mimi nimeona Shomari akaingia baadaye. So ni timu ambayo inaenda kuwa timu kubwa, kikosi kipana, uwiano wa wachezaji kuwa na ubora mzuri. Yani anayetoka na anayeingia hakuna utofauti mkubwa baina yao. So to me naamini Fadlu anaenda kuipeleka Simba pahala pazuri. Kinachotakiwa hapa sasa ni mwendelezo, uvumilivu na kujua tija waliokubaliana naye ni ipi. Baada ya miaka mingapi matunda yaanze kuonekana Simba. So kama watafanya hivyo na hiyo nambari Simba, yes.
Sawa, unapiga taswira gani katika ligi yetu Tanzania bara kwa aina ya test ambayo wameitoa Dodoma Jiji? Tumeona timu ndogo zinaingia na mipango mikakati sana. Huenda kama timu zinafanya hivi kila mechi, Justin, ligi yetu inakuwa ni aina gani?
Na hofia kwa sababu zinaanzaga hivyo. Na kukumbusha tu Singano, mwaka jana tulizungumza msimu wa 23-24, msimu ambao Yanga alikiwasha mwezi wa 8 wa 9 wa 10 pale. Yanga alianza na mechi 4 za awali akipata ushindi kwa tabu sana. Narudia tena kichombo ambacho nilikuwepo awali, tukafanya interview na Ali Shaban Kamwe. Akasema taratibu tunaitengeneza timu, tumetoka kumtegemea Fiston Kalala Mayele na sasa timu itaenda kufunga, kila mtu atashiriki. Na nikakwambia wachezaji 6 wa Yanga walivuka magoli 6 na wachezaji zaidi ya 6 walivuka assist zaidi ya 4, wakiwemo wenye assist 10, 8, 6 na wengineo.
Tukaorozesha
Of course Aziz alitoa assist zaidi ya 8. Tuliona beki wao Yao Kouassi alitoa assist zaidi ya 6. Tunaona Mzize alifunga assist 5. Tumeona alifika assist 4 Mudathiri, lakini humo ndani kulikuwa na Max Nzengeli, Pacome naye alifika, lakini humo ndani pia kina nakumbuka yule Musonda naye alifunga assist 4, lakini magoli 6 alikuwa Gwede, Aziz Ki, Pacome, Max Nzengeli, humo ndani pia Mudathiri haya Bas maeneo ya Zanzibar Greatness.
Mudathiri haya, Maxi Musonda alifunga.
So haya yote ni katika kumuona kocha Gamondi anatengeneza nini. Sisemi kuna mabadiliko makubwa katika kikosi chao, lakini ukiwa na ubora kutengeneza njia ya kuboresha zaidi sio kosa. Narudia tena, timu kuwa na ubora Haimaanishi kuzuie wewe kutengeneza ubora au kuongeza ubora mwingine. Ameongezeka Chama, sio tatizo kwa sababu namba zake zinajulikana Afrika na Tanzania. Ameongezeka, aliingia jana sabu Duke Abuya, sijaona tatizo kuongezeka kwake.
Kabuya.
Ameongezeka Boka, tunafahamu. Kuna muda una picha zinazotembea mitandaoni hajagusa ardhi. Sasa tunajiuliza what kind of the binadamu wa aina gani ambaye anakimbia agusi ardhi? Tutaanza kuona mashaka anakunywa mafuta ya ndege pengine. Unaweza kusema Boka labda anakunywa mafuta ya ndege. Sijui, labda Sanga atusaidie kweli Boka ukimbiaji gani?
Kwani Justin, hapo hapo kwanza mkatishe. Kwamba mtu ambaye anakunywa mafuta ya ndege ndo anakuwaga na design ile?
Kwani ndege kazi yake ni nini? Sikupaa. That's what I meant. Kwamba chakula chake kinapikwa na mafuta ya ndege. Kwa nini binadamu gani anapaa? Yaani Boka, picha gani wewe umeona Boka anakimbia ardhini? Picha zote zinazotembea mtandaoni, ligi kuu wenyewe wameposti anapaa hivi, Yanga wameposti anapaa, mitandao yote anapaa hivi.
Tunaona yuko juu. Anapaa.
Unakuwa na mashaka beki wa kushoto, alafu muda huo huo utaona tayari anazuia huku tackle. Inanipa mashaka kidogo. Kuna watu walikuwa wanakimbia hao. Hatuongelei mbio, tunaongelea kupaa. Yes, that's what I meant.
Sawa, tuendelee.
Yeah. So to me, naamini Yanga kuna kitu wanakitengeneza, lakini kama hakuna wanachokitengeneza basi kuna pahala Gamondi ana homework ya kufanya kwa nyota wake, wakae tena chini, kuna vitu warekebishe. Yes.
Sawa, hili swali lilikuwa linalenga kabisa kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Young Africans tutawagusa. Kwa Simba nimezungumzia Justin, kwa hizi timu kwamba umezungumziwa na mashaka kwamba huenda wasiwe hivi kwa muda wote. Zikiwa hivi, ligi yetu inaonekana mwanzo inakuwa na kelele sana, zimeanza timu zinakamia. Tuzungumzie kwa Simba, kama timu zinakuwa hivi kupata ushindi, lakini kunakuwa na makosa binadamu, kunaenda kuwa na ligi ya aina gani kwa taswira yako wewe?
Makosa ya marefali yapo dunia nzima na sio kwenye football tu, michezo yote duniani. Hadi kwenye tennis huko tunaonaga kina Djokovic, kina nani wanalalamika. Kuna hivyo vitu vinaendelea. Aidha marefa nao ni wanadamu kwa sababu wanakuwa na hisia zao binafsi, lakini pia kuna kukosea. Lakini ubaya zaidi inaposema kwamba duniani, yani huwezi kukuta Real Madrid kazurumiwa alafu akanufaika Celta Vigo. Ndo mashaka inaanzaga hapo kwamba kwa nini wanufaika wanakuwa ni hizi timu kubwa.
Hilo ndo swali la kujiuliza Justin.
Man City hajawahi kukosewa yeye afu akanufaika Wolves. Au Liverpool anyimwe kitu afu akipate Everton. Au Manchester United anyimwe kitu alafu akipate Sheffield. Haijawahi tokea. Kwa nini Simba na Yanga wao vitu vikikosewa wananufaika wao?
Kwa nini?
Ndio mashaka yanapoanzia hapo kwa marefa wetu. Nao ni wanadamu na tunafahamu kwenye michezo kwenye dunia nzima rushwa zipo. Sijasema marefali sasa do.
Justin sasa.
Ngoja basi, mbona una haraka?
Tuendelee.
Sijasema marefali wetu wanakula rushwa. Ila kukishakuwa na ndivyo sivyo nyingi, inagawanyika kwenye vitu hivi viwili. Aidha ushabiki maandazi kwa marefali wetu, kwa sababu nao ni wanadamu, wana hisia zao binafsi. Lakini ikikosekana kama ni ushabiki na makosa ya kibinadamu, basi kunakuwa kuna viashiria vya rushwa. Kwa ni muda sasa sahihi wa kuanza kuchunguza na kufanyia kazi mapungufu hayo yanayoendelea. So to me, sipendezwi na tabia ya baadhi ya marefali wetu nchini kuendelea kuharibu soka. Uwezo ukahesabu tunaendelea kukua, tunatoka, tulifika hatua ya ligi bora namba 5 tukashuka namba 6. Kama hautaendelea kubalance baadhi ya vitu, skendo zikawa nyingi, malalamiko yakaendelea, kesi zikawa nyingi, FIFA na mambo mengine, CAF wapi. Maana yake tunapoelekea mbele tutarudi namba 7, 8 na kurudi nyuma. So kama unataka uende mbele lazima urekebishe kwanza, ukubali, kwa sababu hakuna aliyekamilika dunia hii. Even mimi mwenyewe na mapungufu, Matole mna mapungufu, Ben TV mna mapungufu, pamoja na Sanga TV wote mna mapungufu. Hakuna aliyekamilika. Sasa katika kutokukamilika kama wanadamu, tukubali kukosolewa na kurekebisha.
Sawa, Justin, ulivyoongelea masuala ya rushwa, kabla sijamia kwa wananchi Young Africans, baada ya mchezo kutamatika zimeonekana picha nyingi zikisambaa kwamba kuna watu wanapokea rushwa, kuonekana kuna vishawishi ambavyo vinaendelea. Sasa Justin, swali ni kwamba ukiachana na mpira
Sasa pia mfululizo, pia vitu vinaenda mfululizo. Kuna mechi inalalamikiwa ya Azam dhidi ya Simba ambayo ilifanyika Zanzibar.
Zanzibar, ile ilikuwa ni offside.
Magoli mote mawili yana viashiria ya offside.
Yes.
Magoli yote mawili yana viashiria vya offside.
Ya viashiria vya
Goli la jana lina viashiria kwamba ile sio penalty. Na kuna mchezo Yanga alicheza na Ken Gold Kuna makosa yalifanyika akanufaika Yanga.
Yes.
Same story. Sasa hivi vikiendelea vikiwa vinajirejea, haileti sifa nzuri. Yaani binafsi mimi nitashindwa sasa yes, naona Simba inaelekea pazuri. Yes, nafahamu Yanga ni nzuri. Yes, nafahamu Azam imefanya uwekezaji na inaenda pazuri. Lakini sasa basi vipungue hivi vitu ili tuongee moja kwa moja, tuache na neno lakini. Neno lakini si zuri, linachafua doa lile jeupe ambalo tunaamini kwamba tunaelekea pazuri. Yes.
Sawa, kwa upande wa wananchi Young Africans, bwana Justin, tumewagusia kidogo ukasema kwamba ni kama wanaanza kwa kuchechemea, lakini story ambayo ipo hivi sasa ni kama wananchi, mashabiki nawazungumzia, msemaji wa klabu hiyo Miguel Gamondi, ni kama wote wameshaathirika kisaikolojia, niseme hivyo kwamba wote mpaka hivi sasa hawaelewi kwa nini timu yetu inaimbwa ikiwa inashinda, lakini ushindi ni wa bao moja. Tunaona Ali Shabani Kamwe hivi sasa amewavamia hadi Azam TV waandishi wa habari kwamba iweje, kuna nini ambacho kinaendelea, kwamba hadi waandishi wanahukumiwa kwamba na wao pia wanahusika. Justin, tatizo ni nini?
Yaani Yanga kupata goli moja, waandishi wa habari tunahusika
Yes, of course ipo hivyo, na yeye amewavamia kwamba yeye amebezi kwa waandishi wa habari wa Azam TV wale wanawahoji makocha, ni kwamba kwa nini kocha huyu anaulizwa swali likiwa swali yeye anaulizwa pale ni kwamba kinakatwa kipande kwamba kocha anaongea, likiwa swali limeulizwa, lakini huku anaulizwa kocha Miguel Gamondi kwamba ni kwa nini timu inapata ushindi wa goli moja.
kwamba
Yeye kwamba ameona kwamba kuna waandishi pia wanatumika kwa namna ya Ali alivyosema.
sasa mnanipa kazi, kwa hiyo nani nichambue
Yaani kwamba nimeuliza ni kwa nini ajenda inaendelea kwa klabu ya wananchi Young Africans.
kazi ya Ali Shabani Kamwe ni afisa wa ni meneja wa habari na msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Always ana mandate hiyo kuiweka brand ile imekaa pale juu, kuisemelezea yaliyo mazuri. Anapoona kuna tofauti haiendi sawa, hasa kwenye hususan kitengo cha habari. By professional pia ni mwanahabari mzuri sana, mchambuzi wa michezo mzuri sana, sio tu alikuwepo pale ili mradi, ana haki ya kutetea brand yao. Kuhusiana na Azam dhidi ya Yanga, mimi siwezi kuingia kwenye hiyo kesi, nitapata sehemu ambayo sio sahihi. Lakini nimekuja kunoti. Niliandika sana vitu vingi sana jana, nikaposti hivyo vichache, mshukuru. Kwa sababu vingi nilivyoandika jana vilikuwa sio vizuri. Na kwa nini vilikuwa sio vizuri? Nilijiwekea mkakati kwamba kitu chochote ambacho hakihusiani na mpira sitakiingiza kwenye mpira. Kitu chochote ambacho hakihusiani na maisha ya mpira nitayaacha mpira na maisha ya mpira vijitegemee, yani uchumi, mambo kama hayo.
Sawa sawa.
Sipendi jinsi ambavyo sisi mfano waandishi au wachambuzi tunavyokuwa tunashupalia jambo ambalo halina tija yoyote kwenye habari. Kwa nini? Gamondi amekwisha jibu, kuna vitu anaviweka sawa na anaamini yeye wanachotaka wao wanasaka alama tatu. Tufanye amejitetea. Tufanye amejitetea.
Amejitetea.
Gamondi ameshatuonesha nchini kwetu yeye ni bora sio bora.
Bora.
Gamondi ana nyota ambao ni bora nchini sio bora.
Bora.
Ana beki bora wa ligi, ana kipa bora wa ligi mara mbili mfululizo.
Yes. Yes.
Ameshachukua tuzo za kocha bora mara 4 za mwezi na akachukua ya msimu. Ametoa MVP, ametoa top scorer, ametoa kiungo bora. Na hivi tunavyozungumza, Yanga Afrika imeendelea kukusanya alama nyingi Afrika. We got.
Yes.
Ndio timu ambayo mara tatu mfululizo katika miaka mitatu mfululizo, 2022, 2023, 2024, ndio timu ambayo imeonekana inafanya vyema zaidi Afrika Mashariki. Ndani na nje ya nchi.
Na nje. Yes.
Ina timu bora na mfungaji bora wa FA.
Yes.
Mabingwa watetezi wa FA mara tatu mfululizo. Mabingwa wa ngao mara mbili mfululizo. Kama haitoshi, ni timu ambayo inaonekana ina mchezaji mwenye thamani zaidi sasa hivi Tanzania. Kama haitoshi, ndo timu ambayo inaweza ikaifunga timu yoyote Tanzania, mabao yoyote yale. Yaani tukiona machache tunaumia kwa sababu tunajiuliza mbona aliweza kumfunga Simba 5, alimfunga Azam 4 na wengineo wengi tulikula nyingi nyingi. Leo hii tunakaa tunachambua, tunasema KMC ame improve kwa sababu ametoka kufungwa 5 sasa anafungwa 1. Kweli? Kweli yani kilichobaki kuichambua Yanga kwamba Inazuiliwa isishinde nyingi, yani tunachambua hilo kweli. So tukubaliane wazi kwamba Yanga wamefikia sehemu ambayo lazima itasemwa kwa sababu ndio timu ambayo ina ubora nchini. Yes, kama ilivyo kwa duniani ambavyo ilikuwa na class United ilipofikia, kila kinachofanyika kwa United lazima kitaonekana kina mapungufu. Yes.
Sawa, Justin, tumezungumzia hivyo lakini Miguel Gamondi amezungumzia pointi tatu muhimu. Ila mwenyewe akikaa na timu yake kwa maneno ambayo yanaendelea, huoni kwamba akili yake kichwani kwamba ni kweli kuna vitu vya kuifanyia kazi?
Wazi, yes. Performance ya Yanga mara ya mwisho. Sasa ngoja niongee mimi. Na jana niliandika pia.
Tuweke wazi hapo.
Sasa niliandika kuhusu Yanga.
Tuweke.
Yanga naiachaje jamani kuiparua? Mimi naparua tu. Yanga niliiparua sehemu nyepesi tu. Niliposti picha za Pacome. Ukusoma hii eh?
Ah, hiyo bahati mbaya imenipita.
Dar es Salaam Young Africans, Yanga wakicheza dhidi ya timu inayocheza nyuma ya mpira muda wote, halafu pia iwe na uwezo wa kushambulia kwa kushtukiza, wananchi wanapata tabu sana sana sana. Aidha, nimefanya homework yangu vyema kabisa, nimegundua pia inapocheza na timu yenye nidhamu nzuri ya kuzuia na iwapo Pacome Zouzoua hayupo ndio inakosa mtu wa mipango sahihi wa kupasua ngome. Naendelea kuamini kwamba kocha wa KMC ni moja kati ya makocha bora tulionao kwenye ligi yetu. Ruksa kuswipe, maana Pacome ni balaa. Na kwenye hii post yangu Instagram nimeweka picha za Pacome dhidi ya Simba, hapa dhidi ya timu kutoka nje hiyo. Alipiga chenga mpaka kipa mpaka nani, zote hizo na Simba na Al Hilal na Mdumani na nani, kuna ile na wale wa Ghana Medeama, eh?
Medeama, yes.
Yes, zote hizi nimeziorodhesha hapa. Pacome, weka low block yako atapenya. Tumeona akifanya hivyo dhidi ya Al Ahly, dhidi ya Medeama, dhidi ya Simba. Pacome ameshaifanya kila timu vyovyote nchi hii. Pacome alikuwa anamkimbizaga Chama, Uchama, shika huyo, shika huyo akiwa Simba. Pacome shaburuza Azam anavyotaka. Pacome kila timu ambayo alikutana nayo ambayo ina uzuizi mzuri, defense yake ni makini, anapasua. Kwa sababu gani? Yeye amepewa uwezo wa kudrive, amepewa uwezo wa kuhesitate, ana uwezo wa kuchukua watu wawili watatu. Na kama unakuwa na mchezaji mwenye uwezo wa kupunguza watu wawili watatu kwenye mechi moja, maana yake nyinyi mpo 10 ndani na sisi tupo 10. Kama atachukua watu wawili, maana yake ameshapunguza idadi ya nyinyi kuna nini kukaba, si ndivyo? Anakuwa na uwezo wa kusababishia wengine wawe free kwa sababu watu wengi wamewachukua yeye. Ana uwezo wa kudrive, anapenya, ana penetrate, anachukua hapa, anaenda hapa, ana drag, ana turn, ana wewe bwana achana na Pacome. Kwani kuna mtu ambaye ana doubt na Pacome?
No doubt.
Lakini uchezaji wa Chama ni calmness zaidi, ana faida zaidi kwenye Yanga. Calmness yake ni hali ya juu. Aziz Ki yeye ni uwezo wa kufanya maamuzi yoyote muda wowote. Anaweza kushoot, anaweza kupiga pinpoint passes, anaweza kupiga mbali, anaweza kupiga karibu, anaweza kupiga chenga, anaweza kuturn, anachukua, anatumia matumizi mazuri ya mguu wake wa kushoto. Uwezo wa Max ni kuwa full package eneo la ushambuliaji. Anasaidia kuwa mtu wa tatu, anasaidia kukaba, anaweza kupora, anaweza kushoot, anaweza kuingia ndani pale akafanya tu ile kugusa, kutap in, si ndio? Alikadhalika kwenye eneo la kati Mudathiri jinsi ambavyo anafanya mapafu ya mbwa, Aucho kuituliza timu katikati, kuunganisha timu kutoka eneo la nyuma na katikati, kuchukua mipira, kuweka kushoto, kuweka kulia, anachukua, anapiga pinpoint passes. Kwa Yanga ina watu wengi wamebala.